Unasema ina shida gani?
Gari yangu kwa sasa inazimazima, hata sielewi shida nini.
Ah, basi ngoja nimwite mkubwa hapo aje kuliangalia. Ah, mkubwa. Kuna mteja pale anataka kuongea nawe kidogo. Kiongozi, huyu ndo mkubwa ambaye anaweza kurekebisha gari lako lote yani bila matatizo aina.
Udem.
Midem.
Wewe si wa kike? Brother, kwani mmwambiagi huyu ni jinsia gani?
Oya Bobu, umeleta kazi umekuja kuimba taarabu?
Dada.
Unaniita tena mi dada? Oya mwanangu, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau ndo.
Mkubwa.
Oya.
Hapa tupo kazini mkubwa, usifanye hivyo mambo gani hayo?
Mwanangu. Oya mwanangu, nitakupiga spana ya masikio sasa hivi nikufungue wewe. Wewe vipi? Wewe bora nini wewe? Wewe unataja mi dada? Mi dada. Sasa mimi anasema mi dada.
Ah, sio.
Oya mwanangu, mbona unadharau wewe?
Ah, mkubwa usifanye hivyo mwanangu.
Anadharau huyu, anataja mi demu, anataja mi dada. Oya mwanangu, nitakuzingua wewe, mshamba kweli kweli wewe.
Ah, mambo gani sasa?
Oya, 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 nini? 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 Huo urefu tu, mimi unitishi chochote. Yaani wewe unatamba huko huko maskani kwani mimi hapa kwangu mtaa amtambi, amindabacha ni tu wewe. Utafanya nini sasa na eleni zako kwenye masikio? Nini? Tena wewe bubu ndio usiongee kabisa. Hamna chochote cha kufanya.
Oa nisikilize.
Mnasemaje?
Sister yako ndo anakutia jeuri. Eh?
Oa nisikilize mkubwa. Leo mdogo wako kajamba maskani. Yaani huyo mandazi hatutaki hata kumuona.
Sasa sikieni, kama kuna mwanaume yoyote anajiona mwanaume, huyu hapa mguse. Si huyu hapa mguse, afu ndo mtajua kwamba mkubwa ni nani. Mguseni, si huyu. Mguseni. Nyie vipi nyie? Mnataka kumtishia? Haya fanyeni mnataka kunifanya sasa.
Dogo, si unajitoa akili. Kesho nisikuone maskani. Naambia mdogo wako mulinde vizuri. Kesho usifike maskani kwa sababu mimi nakuchinja wewe.
Kwa hiyo mnasemaje? Oya potea hapa. Oya. Oya nyie maboya tu, nyie mnatamba pande hizo za kwenu. Kwangu mimi hawezi kutamba. Kuja nina bwana mfwetu. Oya na wewe uko unasemaje? Uko unaniita mimi dada? Uko unaniita mimi dada nakuuliza.
Ah, babu. Mkubwa vipi babu, sasa imeshaisha hayo. Mwanangu. Ah, imeshaisha mwanangu bwana.
Oya vipi wewe?
Wewe unafanya hivyo mteja mwanangu.
Oya mwanangu, oya.
Ah, oya, mkubwa.
Oya vipi? Dogo wewe unajua unajamba vitani unashtua maadui. Alafu unashindwa kupambana nao unaletea mizeshen kazini kwangu. Mkane mdogo wangu. Hivyo unajua ugumu wa kazi ninayoifanya wewe? Hmm? Hivi wewe wangekupiga wakuumize, hizo pesa za hospitali ungezipata wapi? Ha? Aniambie umewafanya nini wale maboya? Umewafanya nini?
Sasa mkubwa kiasi kuna nilaumu tu na mimi ni mwenye makosa. Mimi kwanza wala ananiwezi kwa chochote kile. Tulikuwa kwenye harakati zetu. Sasa mimi nilivyoona bana anataka kunitapeli mimi nikakimbia.
Kwa hiyo wanacheza kamari bado Nkane. Hmm? Itafikia wakati mimi nitakuchoka. Nakwambia nitakuchoka. Wewe unajua unazoofisha sana jitihada zangu. Mimi napambana afu wewe unazoofisha sana jitihada zangu. Unazingua sana.
Mwenyewe harakati zangu sizielewi vile vile. Kwenye kambani ndo napata hela, sasa mimi nitafanyaje? Wewe unaniachia hela ndogo.
Oh, kwa kule wewe ndio unapataga pesa eh? Sasa mbona ukipata mazali yako nini ukiwekwa selo mimi ndio nakuja kukuwekea zamana. Hizo pesa zako wewe ziko wapi? Sasa nisikilize. Nisikilize wewe boya. Awamu ikiwekwa selo na kuapia hapa umchanga, hutaniona nikija kukuwekea zamana. Na kuchana. Kiande wewe.
Baridi maisha kweli yenyewe nishazoea vile vile ukasema.
Eh? Hivyo eh? Sasa sikiza. Nenda nyumbani kafanya usafi. Hakikisha nyumba yote imeng'aa. Ukimaliza Chumbani kwangu kule kwenye zile buti zangu zile zimechoka choka zile, kuna shilingi 5,000. Uchukue ununue mchele na mkaa upike. Maharage tutatumia yale ya jana. Unanielewa we kiazi?
Baridi. Mkubwa mbona unapenda? Yaani mnaona mimi mtu akunilaumu tu. Kila kazi nifanye mimi.
Au sio? Kama hutaki usipike uone kama mimi nitakuja kupika, mshenzi we boya wewe. Fudo.
Sina kama shauzi hapa, kazi kazi mwanzo mwisho. Feki wanaogopa ngoma zangu ni vitisho. Na wapa dose of course sifanyi simple na namshukuru Mola.
Unajua nini mkubwa? Wewe ndio unampa jeuri yule mdogo wako Nkane. Yaani wewe ndio sababu ya kila kitu. Bila wewe Nkane asingekuwa vile.
Kiaje yani?
Iko hivyo. Nkane wewe unamwachia pesa kila siku za mahitaji. Hizo pesa yeye ndio kwa kama ni mtaji wa kuchezea kamari na kufanya shughuli zingine za hapa na pale. Sasa basi, kama Mkane hujamwachia pesa yoyote yule, atapata wapi mtaji wa kuchezea kamari? Usimwachie pesa kuanzia leo na kuendelea. Afu uone jeuri yake itakula wapi.
Ah, mwanangu Boni. Mimi kwa kuchukulia mieyusho sana wewe. Katika siku umeongea vitu vya maana. Fact. Leo umeongea wewe. Yule dogo yule sema mieyusho sana. Nishampambania sana. Nikampeleka sehemu akaharibu. Yaani da, ananiumiza kichwa sana.
Tatizo lako mkubwa, wewe ushirikishi watu. Unafanya mambo kwa yani mambo unafanya peke yako peke yako. Yaani ukinimpata mtu kama mimi nimkalishe Mkane chini, we atajamba cheche atakunya moto. Hilo balaa lake utaliona.
Sema nini mwanangu? Na kipengele kimoja leo. Ile Noa yule mzee yule. Da, kuna spare moja ile lazima paka niifuate mjini. Yaani da, baadaye basi au sio?
Poa mwanangu. Afu pia pale malapolapo yameisha.
Bado yapo ya kuzidi yani.
Basi poa.
Haya fresh, baadaye.
Oya mtoto unaniambiaje? Kuba babake. Oya we mtoto nishakupa wewe. Babake mtoto oya we. Oya mtoto nishakwambia mwanangu kwamba ichata hii mwanangu ichata nyingine ujue. Oya we kila siku mdogo wetu mkae nawe kwamba nipe nafasi nipe nafasi. Oya kesho kutwa kesho kutwa. Oya we mimi mazingira yangu mwanangu sina masiala. Sina masiala kwenye mali zangu. Oya we hii dunia ya Mungu vitu vya mzungu. Sikia sasa mdogo wetu. Mimi nataka kitu kimoja tu nijue. Mazingira yangu au madusko yangu tumalizane. Oh, mtoto. Oya wewe mimi nakutana na nyungu kibao mwanangu naruka ruka huko fatwa ya mwisho unakuja. Unanichukulia poa mtoto.
Sikiliza basi Mwagito. Nisikilize Mwagito. Unaumiza ujue. Nipe masaa 24 mimi nakuletea mzigo wako au pesa yako. Haki ya Mungu nakwambia.
Undaba. Wewe sikiliza undaba. Wewe nisikilize. Kwenye dakika ya mwisho mwanangu, kwenye machale ya mwisho ujue. Wewe mdogo wetu sikiliza ujue. Wewe mimi naweza nikakukiri mwanangu, wewe nikakufanyia operation hapa hapa ujue. Wewe nahitaji mwanangu masaa 24 nipate mazaga yangu. Au umeletea mali zangu. Umenielewa mtoto? Umenielewa? Oh, tembea kuba babake. Oa. Kuba babake. Oa sikia. Wewe. Oa kishandwe. Kamata vitu vyako hivyo kishandwe. Oa mtoto dakika za mwisho ujue nitaishi na wewe ujue. Oa kwenye mazingira kweli sio wenyewe tuelewi kuba babake. Unda baba. Ah, tia mayushu hapo sio kwangu ujue. Mtoto vipi? Kuba babake. Wewe wana bwana niachie mwanangu.
Mkubwa. Mkubwa. Wewe mkubwa. Vipi babu, mbona unalala mchana? Shida nini?
Ah, babu nimechoka mwanangu. Vipi?
Kuna mshikaji amekuja pale anakuhitaji.
Ni yule mzee wa ile noa au?
Sio huyo babu. Kuna jamaa fulani hivi mfupi mfupi, ana kama mwili afu kama anakauaraza kwa mbali.
Kazi au nini?
Mimi nadhani ni kazi amekuitia kwa.
Basi fresh nakuja. Kwa nimechoka leo.
Pasta, lala tu.
Ah, kudadeki. Inakuwaje bosi? Karibu. Saidie nini?
Asante, lakini mimi sio bosi, naitwa Oti. Gari yangu ina miss kidogo. Kwa hiyo naomba nikuachie ufunguo unirekebishie, lakini pia kwa sababu muda utakuwa umeshachelewa kazini, nataka niingie kazini, nikirudi nitakuja kuipitia.
Haina shida bosi wangu. Wewe nigee funguo mimi nianze kazi, maana mimi mwenyewe mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi.
Ah, sawa, lakini mimi sio bosi bwana, narudia tena kwa mara nyingine.
Haina shida bosi wangu. Wewe bosi, si ndinga zenyewe hizi mabosi nyie.
Naomba uwe on time.
Haina shida bosi wangu.
Uwe on time.
Karibu.
Yeah. Nigga to down, nigga. That's like a dope. Nigga to down, nigga. Sirudi ngo. Nigga to down, nigga. That's like a dope. Nigga to down, nigga. Sirudi ngo. Yeah. Na wakubisha waubishe, kabla voko mimi niveshe, muda wangu wanipishe, mpaka babies wanipende. Na wakubisha waubishe, kabla voko mimi niveshe, muda wangu wanipishe, kabla babies wanipende. Nigga to down, nigga. Yeah. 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 Nigga to down, nigga.
Mkane. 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 Oya Mkane. Oya Mkane. Mkane.
Mkubwa.
Kubwa. Kubwa kanuna leo. Oya. Sikia, pale kwenye juu pale kuna fuso limepaki. Inataka kujaza upepo. Nenda kapambanie riziki yako dogo. Maupepo.
Unajua nini Boni? Ungekuwa unafanya hivi kila siku, mimi ungekuta nishaondoka kitambo sana. Sasa nibaki hapa nifanye nini? Yaani wewe kabisa unipe mimi kazi, mimi upate kazi unipe mimi.
Sikia, enda kafanya kazi babu. Wewe unaweza kushusha engine wewe. Engine tuachie sisi. Mkubwa. Mkubwa. Mbona hivyo kinyonge? Wateja wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wamekaa tu kimya.
Unaongeleshwa pia ujibu chochote. Tukueleweje sasa?
Boni mwanangu, unajua wewe ni mshikaji wangu sana. Siku zote umenishauri kuhusu dogo, na mimi leo nikaondoka nikafanya vile vile ulivyonishauri. Nimeondoka mimi home pale sijamwachia hata shilingi 10. Nikajua atatimba huku gerejini tuje tufanye makazi. Unajua nimekaa mpaka time inafika hivi, dogo atimbi. Si nikaamua kurudi kitaa. Nafika kitaa nakutana na Zeshen. Dogo kachana goli. Da, kafanya mazesheni mle, kabeba akiba yangu nilikuwa nimeweka. Da. Yaani dogo amezingua sana yani mwanangu. Yaani hapa sielewi mwanangu.
Nachoka mimi. Nachoka baba yenu mzaa bibi. Huyu dogo sasa anapoelekea ni pabaya. Utakuta ile nyumba ishauzwa. Aise. Cha kufanya hapa tuangalie chimbuko gani ambayo hapana sana kuta kuchili.
Unafikiri dogo ana maskani moja? Dogo ana maskani kibao yani, haeleweki huku huku huku. Yaani mimi hapa sielewi kubabeki. Na dogo.
Sawa, lakini tuangalie udogo asije kutushika matako. Unajua tena?
Sasa sikia. Mimi kuna sehemu ngoja nikamcheki yule dogo, au sio?
Kubwa. Kubwa. Kubwa.
Kumba babake. Oya mdogo wetu. Oya wewe madusko yote au umetoa wapi mdogo wetu, mbona kama ile? Oya unarusha ujue sherehe dakika ya mwisho yani. Oya namtaka dada yule. Oya we. Oya hapo yenyewe poa mdogo wetu, sema ile madusko mengi mdogo wetu umetoa wapi? Mbona kama namna gani vipi unaniletea cheche?
Mimi nilikwambia mimi siwezi nikavunja uaminifu juu yako mwanangu Mwagito. Ndio maana mzigo wako nimeufikisha mapema. Sasa mbona chenji yangu umeng'ang'ania? Nigeo mbukutano wangu mimi nijikatae.
Sikiliza kishandu hapa ulambi chochote. Yani kwanza mtoto kwenye mazingira yangu namna moja mbili tatu ujue ushanirusha sana yani. Alafu mimi nilikuwa nakuzingatia kama mdogo wetu yule, unajua mtoto wa kitaa. Lakini dakika za mwisho mdogo wangu unataka kunichange ujue. Wanasema baridi mwanangu, mimi nakuzingatia kama mdogo wetu. Ila sometime moja ujue mazingira fulani ujue.
Yeye ndio kucheza kamari. Kwa Mr. Mwagito sasa mali yako nisharudisha, vipi naweza tukafanya kazi tena?
Wewe kwa babake, wewe mdogo wetu mimi siwezi tena kufanya mazingira na wewe ujue. Kwanza wewe mwenyewe kishandu dakika za mwisho hizi hela zenyewe huenda kama umepiga huko mdogo wetu.
Hamna mwanangu, si unajua harakati zangu zile. Nimefika maskani nimekutana na viboya, nimevikanyaga, nimevilabisha. Unajua katika kugeuza kete, kulaza kete, kuinua kete. Ukalala, kapiga mshindo wangu.
Sema ofisa. Wewe mtoto wewe. Sema dakika za mwisho na kuchukulia baridi mdogo wetu ujue.
Mwagito, Mwagito.
Wewe sema kubwa la maadui kubwa babake undaba. Wewe si tunakinda tunaponda dakika za mwisho ukizirai si tukizinuka tena tunakinda ile ile mpaka unakufa. Yani si hatuelewi mwanangu, si dakika za mwisho tushapotezaga ujue mwanangu. Yani si bisula low bisula shingo babake. Wewe sema baridi. Wewe tutasomana mwanangu, lakini sasa hivi mimi nataka nibaki man alone yani ushanisoma. Mimi nataka nikimbize mwenyewe.
Baridi. Baridi, mimi ngoja nikapumzishe kichwa maana kama vile sielewi.
Au sio? Wistoni hizo mdogo wetu. Undaba.
Undaba. Baridi basi.
Wanasema baridi mdogo wetu. Sema dakika za mwisho nini? Wewe kuwa makini huko mwanangu, asije ukaletea wazee hapa Africanization. Kuba babake. Ndio kashatia mkwanja hapo. Yaani leo ni sherehe tu kwa babake madusko yangu. Hapa cha kufanya hapa. Kwa vitu vyangu wenyewe niviweke kwanza, nitulie hapa.
Niko to town nigga, sirudi ngo.
Nitulie kwanza nichekeche akili ujue niingilie wapi nitoke wapi.
Niko to town nigga, nasaka do.
Sasa ishakuwa mtaa mimi. Oya wewe.
Niko to town nigga, sirudi ngo. Na wakubisha waubishe, kabla voko mimi niveshe, muda wangu wanipishe, mpaka babies wanipende. Na wakubisha waubishe, kabla voko mimi niveshe, muda wangu wanipishe, kabla babies wanipende. Niko to town nigga, yeah. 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 Niko to town nigga.
Oya oya oya, vipi?
Kama kawa mkubwa vipi?
Freshi. Dogo Mkane yuko wapi?
Wanisikilize mkubwa. Mdogo wako kazingua. Sema nini? Tena tutaki kumuona pale maskani. Na tukimuona tunaweza kumfanya chochote. Sema kwa heshima yako wewe tu. Na kama unampenda mdogo wako, mwambie arudishe pesa zetu haraka iwezekanavyo.
Na siporudisha hiyo pesa, tamuzika ama tumkata masikio.
Sawa. Nyie ndo rafiki zake. Anawezekana akawa anapatikana maskani gani nyingine?
Anapatikana maskani kwa Mwagito.
Ni sehemu gani huko kwa Mwagito?
Uikate kona hii. Hapo kuna mti mkubwa. Utamkuta hapo.
Wasikia bobu we? Usio mtoto mdogo mpaka umuelekeze mpaka ajue hivyo. Nisikilize, achana naye, atakuwa ameshaelewa. Huyu ni mtu mzima, huwa mkubwa we. Ameshaelewa, achana sisi, pita hivi na sisi tuingie hivi.
Au sio?
Goddamn my snitch. Niulize mi kuhusu Bugatti Ferrari, Robosi niulize mi, ila madoo biashara kusali. Niulize mi, you got it baby. Namba uniulize mi. Studio down mimi fit now. Nifanye hits, fanye kick now. Usini call niko busy now. Nikiwa na dough nita bang now. Rungo dance in the beat. Wakuja kwake awe fit. Awe real so snitch. Wakubaka beats on my bitch. Ngoma kali kwa vigezo. Rungo dance modo chanzo. I can make it a dance. Wa madoo bro francho. Napendeza we go fuck you. Ukitu this wa fresh tu. Mukidadi baba pumu na asta boy tunavimba kigumu. Down nigga. Nasaka do. Nigga to town nigga. Sirudi go. Nigga to town nigga. Nasaka do. Nigga to town nigga. Sirudi go. Na wakubisha waubishe, kabla kwako mimi niveshe, muda wangu wanipishe, mpaka babies wanipende. Na wakubisha waubishe, kabla kwako mimi niveshe, muda wangu wanipishe, kabla babies wanipende. Nigga to town nigga. Yeah. Nigga to town nigga. Yeah. Nigga to town nigga. Yeah. Nigga to town nigga.
Wewe bonge la mbizi limetoka
Nigga to town nigga. Yeah. Nigga to town nigga.
Wewe ndo Mwagito?
mimi hapa kubwa maadui, kwani vipi?
Ah? Nilikuwa namuulizia ndugu Mkani. Amefika maskani kwako?
Wewe kitobo mimi simfahamu ujue. Afu namna gani vipi umeingia mambo yenyewe ile kama vipi hujaja na wadudu wewe?
Ah? Umjui?
Wewe nishakwambia mimi simfahamu huyo mtu vipi? Mbona unataka kumrushia dem vipi wewe? Chupi kubwa nini? Kubwa babake. Undaba.
Au sio? Fresh.
Oya afu ujue oya wewe usije kwa kishandu mwanangu wewe. Oya mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Wewe ukileta wadudu mimi mwenyewe mdudu ile ile yani. Oya tutarushiana hapa ambush. Kubwa babake. Undaba. Oya maisha kweli sijaga amekuja na wazee wewe. Mbona anarusha hapa? Oya kwanza ngoja nimgonge Winston mtoto, ngoja nimgonge Winston kwanza ikagonge kwenye kichwa hapo. Pate mistari. Oya uni na steam hii kubwa babake. Oya.
Mkubwa uko wapi?
Mkubwa hayupo, ametoka muda sio mrefu, lakini ametoka kama amechanganyikiwa hivi na ana hasira sana.
Hapo, asante.
Mkani, tafadhali badili mfumo wa maisha yako. Dada yako anateseka sana na kuumia kila siku kwa ajili yako. Unamtesa sana dada yako.
Who are you? We nani wewe? Nasty boy. Nikajua ni jina lako, kumbe jina la kampuni. Tena kampuni ya rangi hiyo. Nisikize kijana ambaye unajifanya kuwa mzee. Mimi naishi maisha ya kitaa. Na hizi kazi unazofanya wewe ni kazi za kujichafua tu. Alafu wanafanya wazee na watu waliokosa ajira. Kwa hiyo Take time.
Oh, vipi?
Shwari tu.
Ushamaliza huko chini?
Amna, ndo nilikuwa nataka nimalizie hapo sasa hivi.
Sawa, mtaalamu wa upepo. Pepo.
Wewe boy, amka. Pesa zangu ziko wapi? Nitakuumiza. Pesa zangu ziko wapi ulizochukua ndani?
Wewe unasema pesa gani mkubwa, mbona sikuelewi? Mimi nimechukua pesa zako ni?
Mkani unanijua. Nitakuumiza. Pesa zangu ziko wapi?
Kwa mimi nishaanza kuona sasa tabia zako mwenyewe nishaanza kuzichoka vile vile. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshakuwa mwizi. Tumekaa muda gani ndani bila kuibia, nianze kuiba leo? Wewe uonevu tu unanifanyia. Sema ushaanza kunichoka. Kama umenichoka niambie mimi niondoke zangu. Sio kunifanya mambo kama hayo na sababu ushaniharibia dingo langu.
Mdogo wangu Kani, haya maisha mpaka lini? Utaishi hivi mpaka lini? Mbona unadhoofisha jitihada zangu? Ha? Wewe huoni ninavyopambana kwa ajili ya maisha yetu? Umeacha shule kwa sababu za kipuuzi tu. Nimekutafutia kazi ufanye, hutaki. Unafanya tu matukio, unaharibu vitu vya watu, mimi naingia hasara tu, nalipishwa. Hivi kwa nini unionee huruma ninavyopambana mimi kwa ajili yako? Ha? Mkani, wewe unakuja kuiba pesa zangu. Hizi si pesa zetu wote kwa ajili yetu. Hivi unajua ni jinsi gani ninavyopata changamoto kufanya hii kazi? Napitia mambo mengi magumu sana. Na kulea na kuhudumia kwa kila kitu. Nafanya yote haya kwa sababu ya mapenzi tu nilionayo kwako mdogo wangu. Sio kwamba mimi napenda labda kufanya kazi ngumu. Mimi napambana kwa ajili ya kesho yako na kesho. Lakini wewe hujali. Unafanya mambo ya kipuuzi tu. Wewe ni mwanaume unatakiwa upambane. Fresh.
Sasa mkubwa zako ushaanza kuona mimi mwizi, sema fresh tu. Hizi tabia mimi mwenyewe nishaanza kuzichoka. Mimi nitaondoka hata hapa nyumbani kwenyewe uishi peke yako. Na unataka kuishi peke yako tu. Mimi nimebeba pesa zako muda gani? Maisha gani unaishi mpaka lini sasa? Mkubwa maji si ya moto lakini ya mkubwa.
Oi babu tulia basi nikukande.
Taratibu basi mkubwa unaniumiza.
Sasa tibu si ndo dawa au? Ah! Oi babu tulia, mimi nikutibu. Wewe unakuja na marafiki wa kiboya boya hao wanakupiga namna hii. Sasa hizo wamkuletization mimi naanza kuhangaika sasa hizi hapa. Shakwambia achana nao hao. Wauni tu hao afu wa shamba. Oi babu tulia. Kuvunja mgongo huu.
Panauma.
Tulia hapo upate dawa. Shakwambia mimi. Hawa watu hawakufai. Wewe unajifanya urafiki nao.
Mimi siwezi nikakubali, mimi lazima niwafuate mmoja mmoja nampiga mbiso kwenye makalio.
Watakutoa macho, endelea tu. Mimi nakukanya hapa sasa hivi unasema unawafuata. Wafuate sasa hivi watakutoa macho, mimi sitakuwepo mwanangu. Wewe unaniletea unanizingua wewe. Unanizingua au sio? Niache. Taacha mimi kutibu. Wewe vipi? Nimekwambia tulia hapa nikupe dawa.
Endelea basi.
Takuzingua sasa hivi boya wewe. Wewe vipi? Wewe mdogo wangu, wewe tu peke yangu. Ndio maana nakujali. Fanda kuletea zesheni na wewe. Wewe vipi wewe?
Unakanda kama unakanda maandazi.
Wewe vipi wewe? Kwanza na leo lazima uende gereji.
Ndegereji mimi nimekuwa mzee mimi.
Ah? Kwa hiyo unaenda gereji wazee au sio? Sana leo utakula kubadilika.
Fresh tu, wewe bila kula naishi vile vile.
Ah, nyanyuka tayari kwanza. Nyanyuka tayari.
Kubwa unaniumiza nda.
Ah, marafiki zako hao endelea nao. Wakuwa kutoa sasa hivi utakuwa una miguu.
Da. Jana mdogo wake mwana alivamiwa na wauni, walimpiga sana. Kwa hiyo nahisi mpaka sasa bado atakuwa anamuuguza mdogo wake. Kwa akiwa sawa tu atakuja. Ile funguo zake kaziacha pa bosi, kama ukizihitaji nitakupa.
Achana nayo, haina uharaka sana kwa sababu pia nina mazungumzo naye ya muhimu sana. Hivyo itanilazimu nirudi tena baadaye.
Basi sawa bosi, karibu sana.
Ah, shukrani. Vipi lakini kila kitu kipo sawa?
Anaendelea vizuri sana bosi. Najua ndio kumekucha asubuhi. Kama kuna chochote kitu bosi kituangalia itakuwa sio mbaya.
Ah, sawa, jepesi haina shida.
Bosi, namna hiyo Amina baba.
Basi uwe na kazi njema bwana.
Sawa kaka. Ah, barikiwe sana kaka. Ah, ana mwanangu kwa kuchelewa kuja kazini wewe. Kila siku nambari moja.
Brother Boni. Sasa kati ya mimi na wewe nani aliyechelewa kazini leo?
Kamkuta mwenzake hapa nani?
Ah, kaka. Mbona mimi mpaka nguo zenyewe nishabadilisha sasa hivi?
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Au sio?
Leo nimeshakuwa mnene mapema asubuhi tu.
Au sio? Naona ushaanza kufanya uchawa siku hizi. Haya bwana.
Mkubwa. Asubuhi hapa kwa jamaa yako alikuja yule ambaye alikuachia gari. Cha kushangaza sasa nimemwachia ufunguo akasema hautaji ufunguo kwa muda huu. Akuja baadaye kuufuata kwa sababu ana maongezi muhimu sana na wewe.
Maongezi muhimu ni kuhusu kazi au?
Kwa jicho langu la haraka haraka nahisi atakuwa anakupenda.
Oya, mi mbaya sana, mi chafu. Tena hii namba tasa mwanangu haigawiki. Oya, tutazinguana Boni, na kuheshimu. Naomba uniheshimu.
Mkubwa amekuwa hayo. Mimi niko nakutania tu. Basi ngoja nikakuchukulia kiunza kisukari kwanza. Baadaye ukipata tutaendelea kufanya kazi. Au sio kanipiga bure.
Nakuzingua kweli kweli.
Mkubwa.
Wewe vipi wewe? Kwa hiyo unanichukulia mimi wa kufanywa hivi au sio?
Unaweza lakini.
Unanichukulia mimi wa kufanya hivi? Mimi napumuliwa au sio? Sema wewe boya wewe. Mimi sio wa hivyo. Huu vipi huyo? Unataka kuniharibia siku mimi. Shambani. Chumba tu. Ina.
Mkubwa.
Ah, baba. Vipi?
Mkubwa, unajua hii tabia unakaa vile inaanza kuota mizizi sasa. Haiwezekani unaondoka hujaniachia hata shilingi 10. Unafikiri mimi nitaishije maisha yako wewe?
Oya babu. Ndio umeniamsha kisa huu upuuzi.
Hivyo unajua miosho sana eh? Dogo, umenikata steam kinoma sana. Hivi wewe unafikiri pesa inapatikana kirahisi eh? Jana umeiba pesa zangu. Alafu leo unakuja oh, mkubwa mimi sielewi, nataka pesa. Wewe. Wewe. Hey. Yaani mimi sitakuachia pesa yoyote. Utajipambania mwenyewe.
Sasa mkubwa, masaa ya pesa hapa naingiaje? Mimi sishakwambia jana kwamba pesa yako mimi sijachukua. Wewe kaangalie vizuri nyumbani kwa labda kuna sehemu umeweka umesahau. Mimi sijui kuhusiana na pesa yako ilipokuwa.
Oya babu sikia, utakula jeuri yako. Alafu kuanzia sasa utabaki hapa ujifunze ufundi. So unakaa tu unazurura tu kama mbwa ambaye hana makazi. Maana wewe bangi na wewe, kamari na wewe. Oya, mimi siwezi kuendelea kufuga kuku wa kizungu wakati anaweza kujipambania. Yaani wewe nataka uwe kuku wa kienyeji unajipambania mwenyewe asubuhi, jioni. Unahakikisha umekula, umefanya nini kwa nguvu zako mwenyewe. Unanielewa sijui unanielewa, unanisikia? Inakaa mwau ina njoo.
Na mimi kwa kizungu sasa hivi unanitukana kabisa, unanitusi mkubwa.
Ushaelewa.
Mimi siwezi nikafanya kazi hizi za kipumbavu. Wewe kama umeshindwa kunigea pesa baridi, mimi naondoka, nitajua mimi nitakapenda kula, nitajua mimi nitakapenda kuangalia mazingira yangu mwenyewe fresh.
Wewe oya sikia sasa. So unataka kwenda wapi? Acha hizo mambo zako za kijinga. Sasa sikia, mimi hapa nina buku mbili. Hakikisha buku jelo unatumia, jelo unaniachia. Si unanielewa? Na ukafanyie vitu vya msingi, mambo ya maakuli. So unaenda ukacheze kamari, shauri yako.
Sababu kujelo si wali afu jelo ya juisi.
Nimekwambia jelo uweke. Acha mambo yako ya kuzingua hayo. Ya ndogo Zuchu kishenzi wewe. Anaigiza maisha tu. Acha kupambana mtoto wa kiume. Kama atakuja kuolewa na wana na mama hawa. Niko hapa baba.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mbona kama unakuwa una wasiwasi, una mashaka, unakuwa unazurura zurura, huelewi kama unachokifanya, una tatizo gani?
Hapo unavyoona kama mkubwa sina hata shilingi 10. Alafu hapa nina ubao tokea asubuhi sijaongeza kitu chochote mdomoni.
Sawa, sijali mimi shika hii. Hii utafanya matumizi ya kula leo, nadhani mpaka jioni pia inaweza ikafika. Chukua.
Ah we, yani from nowhere tu tunajuana mara ya kwanza anigea mteni. Si mteni huo. Unataka nikailipe au?
Shika bwana, hii ni kwa ajili yako.
Marafiki ndio 10,000.
Shika. Sasa nilikuwa na ombi moja tu. Kama hautojali lakini naomba kwanza tuwe marafiki, alafu pia nipafahamu mnapoishi.
Mimi mtaani kwangu naishi na mkubwa.
Nafahamu, mimi nakufahamu vizuri sana. Labda wewe tu umechelewa kunijua. Tunaweza tukafahamu labda unapoishi tukaondoka kwa pamoja.
Tuondoke.
Basi sawa, ingia kwenye gari tuondoke.
Ah, njia zetu gari yenyewe hata haipiti wala boda boda. Vichochoro ko.
Basi sawa, acha nihifadhi vitu afu tunaenda.
Sasa kiongozi, hapa ndo mtaani kwangu. Hapa sasa hivi mkubwa hayupo, yupo ofisini kwake.
Ah, okay. Basi sawa, mimi acha nikuache bwana.
We dogo, umejuana vipi na huyu boya?
Mimi ofisa nimekutana naye road kule akaanza kuuliza kuhusiana na mkubwa. Kwa hiyo nikaamua nimlete mtaani hapa paone.
Ah? Kwa mtu tu akiulizia mkubwa unamleta paka mahomu, au sio? Sikia, kwa makini na mambo yako unayofanya. Sio kuletea shida mimi. Takuzingua ujue. We vipi?
Samahani, lakini kama hautojali, nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini nilikuwa natamani tutoke tupate sehemu kidogo tuweze kuzungumza, mara ni mazungumzo muhimu kidogo.
Haina haja. Hata hapa tu panatosha kuzungumza. Unaona wote hawa ni wana tu. Hamna hata anayesumbua. Kwa hiyo wewe ongea na kusikiliza.
Sawa. Lakini pia samahani kwa hichi ninachoenda kukizungumza kwako.
Bro, na kazi nyingi sana za kufanya. Hebu zungumza. Kama huna cha kuzungumza, ungefanya uende tu.
Hivi katika maisha yako umeshawahi kufikiria kuwa na familia labda? Yaani kuwa kama mke, uwe na watoto wako, yaani uwe na ndoa yako. Unajua mimi tangu siku ya kwanza nilipokuona, kiukweli moyo wangu ulitokea kuvutiwa sana na wewe. Na siwezi kuendelea kukaa kimya kuficha hizi hisia kwa sababu inabidi niseme ili kutetea moyo wangu. Kiukweli mimi nilitokea kukupenda sana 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 sana. Tafadhali. Na kuahidi endapo ukinikubalia, wallahi nitakwenda kuyabadilisha maisha yako.
Ah? Au sio? Kwa hiyo wewe umenichukuliaje mimi? Ha? Unaona mimi chula? Unaona mimi zai? Au unanionaje? Bro, naomba usikize kwa makini. Next time ukija na huo maneno yako hayo ya kipuuzi, takuharibu. Tuheshimiane. Wewe unanionaje mimi? Oe. God damn.
Nafunika kibaba, ni ngumu kuelezeka, yamenishinda mahaba, pembeni najiweka. Nishasamehe mara saba, nikabeba misaraba, nafsi moyo ukavaga, na akili limechaka.
Wewe mimi nachanga mwanangu. Sio nakata au? Atoa macho. Kwa mwanangu wewe, ondoka na mchezo wako.
Mimi siamini uchangaji wako wewe.
Ah, unazingua sasa mwanangu. Mtoto anaanza kurushia huyu.
Sasa mnanitemesha kama siku ile hapo tunaanza kukimbizana.
Wao wanamuelewa?
Anza kukata.
Wao wanamuelewa?
Kitoto, kitoto na wagonga leo.
Tena baridi mwanangu, tuendelee.
Leta kamari basi.
Oh, weka dusko hapa chini basi mwanangu.
Au sio wadogo zetu mmejiachia nini, mmekaisha vishundu ile namna gani vipi? Wewe sikizeni wewe, kuna wadudu kama wote, wadudu kama wote. Unda hapa.
Mkubwa, mkubwa, mkubwa.
Hem, tulia basi. Mkubwa. Mkubwa.
Oi, vipi?
Msala.
Oi, vipi babu?
Msala.
Vipi tena? Kuna nini?
Ndio wao kaisha.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tunacheza kamari tukibwa wazee wamefika hapo wamebeba.
Kuba babake. Ashafakisha tena udogo.
Ameenda kituo gani?
Wameenda kituo cha polisi huko juu.
Mkubwa, hem wahi kwenda haraka haraka hapo. Hem nipe nimetamaliza mimi kazi.
Dogo anazingua mwanangu kila wakati.
Wahi mkubwa, wahi.
Twende.
Mwanangu Boni, unajua Afande John awamu hii ametaka pesa nyingi sana. Na mimi sina pesa. Maisha yangu yenyewe unajua ya kuungaunga. Yaani hata sielewi mimi nitafanya nini. Da.
Usijali kuhusu pesa. Wewe hapo cha kufanya hapa, tuendelee kupiga mzigo hapa, piga kazi, kila kitu kitakuwa kipo sawa tu. Sawa, yani mpaka kesho, yani naamini unaweza ukamtoa.
Mwanangu, pesa nyingi sana ametaka. Oya babu, kanipa siku moja tu, nisipopeleka kesho hiyo hela atampeleka kituo kikubwa. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Bosi mwenyewe nimemwambia nipe mkopo wa pesa, amenizingua. Da, yani sielewi yani. Da.
Mkubwa siku zote haishiwi mawazo na usipende kufika mwisho. Sawa? Niamini mimi kila kitu kitakuwa kipo sawa tu. Alafu mkubwa, kuna jambo nataka nikushauri tufanye.
Jambo gani?
Tuli, umenipigia simu. Umesisitiza na mazungumzo muhimu sana unataka kuzungumza na mimi. Lakini na tangu umefika umekuwa upo kimya, hauzungumzi chochote. Sasa mimi naweza kuelewa vipi changamoto zako? Una tatizo gani ambalo linakusumbua?
Oti. Samahani kwanza kwa kilichotokea huko nyuma. Ila mimi nimekuja hapa nina shida. Mdogo wangu amekamatwa, yuko polisi. Nimejaribu kuweka mzamana lakini imeshindikana, wanadai nipeleke kesi cha kama 500,000 hivi. Na mimi pesa sina, yani maisha yangu yenyewe ya kuungaunga, yani hiyo hela sina. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja japo nikopeshe unisaidie nikamtoe mdogo wangu.
Mimi sina sababu ya kufanya nikukopeshe hiyo pesa. Ila mimi ninachoona hapa napaswa kuliface kabisa tatizo na kuweza kulimaliza. Mimi naweza kukupatia hiyo pesa ili uweze ukamtoe mdogo wako, lakini kwa sharti moja tu. Leo lala hapa nyumbani kwangu, mimi kesho asubuhi nitakupa hiyo pesa uende ukamtoe mdogo wako. Easy kabisa.
Oi, nini sasa?
Jikaze tuondoke.
Yule ndio alikuwa anajiita mkubwa. Umemuona?
Anajifanya tomboy.
Tomboy atakuwa yeye. Mbona kaachia akamegwa? Eti tomboy, wewe mwanamke utakuwa mwanamke tu.
Mwache ataona cha moto.
Kaachia uzawapeleka vitu tuondokege pia.
Wewe dogo, acha huo uboya wako. Jikaze tuondoke. Nitakuzingua sasa hivi. Unaona kilichotokea hapa? Nitakuzingua sasa hivi. Nyenyuka tuondoke.
Mkubwa, kwanza awali ya yote naomba niombe radhi kwako kwa sababu nimekufanya uaibike mtaani. Nimesababisha upoteze heshima yako mtaani. Pia naomba unisamehe. Mimi ni mdogo wako. Mimi ndiye mtu wako wa karibu nilibaki. Mimi natambua unanipenda sana. Vile vile mimi nakupenda sana. Ni mambo ya ujana tu. Ni mambo ya ushawishi. Na ni ujinga uliopo katika kipindi hiki cha ukuaji wangu. Vile vile naomba nikushukuru kwa sababu umenitoa kwenye kiza. Umeniokoa na kifo. Umeniokoa na adhabu ya gereza. Bila wewe mimi ningekuwa nahangaika kwa sasa. Wale wote nilioamini na kuwafanya marafiki ndio wao ambao wamenikimbia katika matatizo yangu. Umekuwa ni mtu wa kujitoa sana katika shida zangu. Changamoto zangu ulizibeba kama za kwako. Naomba unisamehe. Nipo tayari kubadilika. Nipo tayari kuacha bangi. Nipo tayari kuacha kamari kwa ajili ya kuinua tena heshima yako iliyopo. Naomba unisamehe pia kwa hilo.
Mpaka kufikia hapa mimi nimeshakusamehe. Wewe ndo mtu pekee nilibakiwa kwenye maisha haya. Siwezi kukuacha umie. Siwezi. Kama umetambua makosa yako na umeniahidi kubadilika, basi nitashukuru. Nimedhalilika mtaa mzima kwa kile nilichokifanya, lakini nimekifanya kwa sababu tu ya upendo nilionao juu yako na si vinginevyo.
Sawa, asante. Vile vile nipo tayari pia kwenda kufanya kazi hata gereji au kazi yote utakayonitafutia nifanye, mimi nitafanya.
Wewe tena unataka nini?
Hivi kwa nini kila mara wewe ni mtu wa kuwa mkali mkali tu, miasila miasila? Hiyo vitu haviwezi kukusaidia kitu chochote. Tafadhali, mimi nina mazungumzo na wewe, kama hautojali naomba tuzungumze.
Sawa. Oi babu. Kwa hiyo ukaamua kunichalazia au sio? Ukawachana wana kitaa kwamba wewe umelala na mimi. Ha?
Mimi sikufanya hivyo na wala nisingeweza kufanya hivyo milele. Tuni, nadhani unajua ni kiasi gani nakupenda wewe. Na kuhusu kilichotokea juzi, mimi nadhani zilikuwa ni tamaa tu, na hiyo tulisababishwa kutokana na ugumu ambao ulikuwa unauleta wewe. Kwa mimi ikabidi nitumie udhaifu uliokuwa nao tu ili niweze kufanikisha kukupata.
Oye, oi babu. Unajua nimepoteza heshima niliyokuwa nayo kitaa. Na kwa sasa sina kazi yoyote. Nakaa tu ndani kama boya tu. Ha? Na kwa sasa hivi sina pesa yoyote. Hata pia akiba niliyokuwa nayo inakata. Hata sielewi maisha yangu yani nitaishi vipi yani. Na, yani umenizingua sana yani da.
Usijali Tuni, mimi nitakuchukua, pia nitakufungulia biashara wewe pamoja na mdogo wako. Lakini tu mimi matamanio yangu ni kukufanya uwe mke. Natamani mimi na wewe tuwe mume na mke. Tafadhali naomba unielewe, nipo serious. Mimi nahitaji kukuoa.
Ukiuliza hisia zangu zinampenda nani, stajibu ni wewe. Ukiuliza moyo wangu umezama kwa nani, majibu ni wewe. Nala nakupenda wewe, nala sina mwingine. Hisia moyo huzungumza pale unapopenda. Shajifia tafadhali kipenzi, usije nipa kalenda. Tunapendana sana, tumeshibana mwaya, tunapendana sana sana sana. Hata nikiwa mbali moyo nazungumza, hata nikiwa mbali moyo nazungumza. Sitosema bye bye, sitosema bye bye, sitosema bye bye, nikaumiza moyo wako.